Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia, karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Na kwenda kuzungumza na mtu ambaye nilikuwa na hamu kubwa sana ya kuzungumza naye kwa muda mrefu, kwa sababu Peter Ligate ni Mtanzania ambaye anaishi nchini Marekani, lakini ambaye amefanya mambo makubwa sana katika burudani ya kule kwa Afrika. Wasanii wengi ambao wanafanya vizuri barani Afrika amekuwa akiwapeleka kule, lakini yeye ni mzalendo sana na amekuwa akipeleka wasanii wakubwa kutoka Tanzania. Na hivi karibuni tumemaliza tour ya Alikiba. Basi kile chote ulichokiona Ali alichokifanya Marekani, tour nzima Peter ndo ambaye ameisimamia. So nina mengi ya kuzungumza naye, tumfahamu vizuri aliingiaje kule, lakini pia story nyingi ambazo tunazisikia za huku wasanii wa Tanzania wakienda kule, kidogo kuna wengine hawafanikiwi. Yeye anazijua siasa zote za kule. So mengi atatufahamisha hapa. Peter, kama ambavyo nimesema, nimefurahi sana kwa muda kidogo tu kijana wetu Junior Talent aliongea na wewe kidogo tu kwenye show moja hapo, ilikuwa ni Ohio au somewhere.
Ilikuwa Des Moines, Iowa.
Ilikuwa Iowa, kwenye mabaridi kule, si ndio?
Iowa, yeah. Kuna baridi, yeah.
Okay. Ile show ilikuwaje by the way? Ilikuwa successful?
Yes, it was. Ilikuwa ni successful, na kwanza kabisa nianze kwa kushukuru kutenga muda wako kuweza kukutana hapa tubadilishane mawazo, na nawapongeza sana SNS kwa kazi nzuri mnaofanya.
Yeah.
Ndio maana hata mmeweza kuwa na mwakilishi wenu kule ambaye nilikutana naye kwenye show.
Thank you. Yeah.
Kwa hiyo nalishukuru hilo, ilikuwa ni kitu kizuri. Ya ile show ilikuwa ni nzuri, ni moja ya show kubwa. Ni kule Des Moines, Iowa, ni sehemu ambayo naweza nikasema hawajapataga show kubwa za msanii mkubwa katika miaka ya karibuni.
Ah.
Kwa hiyo kitendo cha kwamba tuliweza kufanikiwa kumpeleka Alikiba kule ilileta watu wengi sana, not only kutoka pale Iowa, hata zile neighboring states walikuja. Kwa hiyo ilikuwa ni show kubwa, ilikuwa na mafanikio makubwa na watu walifurahi.
Okay.
Yeah.
So tutaongea vizuri zaidi anga hiyo, lakini kwa sasa nataka nikufahamu vizuri. Ulipokuja this time, wakati nakufuatilia, nikawa nakuona unahudhuria vikao vizito sana. Okay, kwa sababu wengi walitarajia kwa wanamfahamu Peter kwa ufupi, watakuwa wangemuona labda akapiga picha na Ommy Dimpoz na nani, mambo entertainment. Lakini tulikuwa na kuona kwenye presentations za masuala ya academic zaidi. So ilikuwa nini basically?
Yeah, kwa kifupi ni kwamba mimi nilikuja kwenye kitu kinaitwa STI Forum.
Yeah.
STI Forum, STI ina stand for Science, Technology and Innovation. Mimi ni mdau kwenye upande wa technology, mimi ni engineer by trade, ni moja ya vitu ninavyofanya. Kwa wanaonifuatilia hata kwenye my bio Instagram inaweka wazi pale ni vitu gani ambavyo mimi nadili navyo. Obviously kuna mambo ya entertainment, ndio haya mambo ya social architect. Najipenda kutumia hilo neno kwa sababu what I do is a little bit more than just promotion na kuorganize event. Ni also vile vile kutengeneza mikakati ya namna gani tunavuka. Kwa hiyo mimi naiangalia kwa upana zaidi. And then katika humo ndani vile vile kuna swala la business. I'm a businessman. Nimekuwa nikifanya biashara kwa muda mrefu nje na Tanzania. Na vile vile kuna hivi vitu viwili vingine ndo vimenileta. Kuna swala la activist. Activist ni kwa Kiswahili nafikiri ni mwanaharakati.
Yes.
Lakini mwanaharakati sio katika sense ya kisiasa tu, ni vile vile tunavyotetea haki zetu sisi kama wana diaspora, tunavyopigania maslahi yetu, tunavyoipigania nchi yetu, tunavyohakikisha communities tunakuja together. Ile ni part of activism ambayo ni uharakati. Then kuna hii part ya mwisho ndio of course ni mambo ya engineering na nini. Sasa kwa wanaonifahamu wananijua nimebobea sana kuna upande huo wa technology na mambo kama hayo. Kwa hiyo ndio maana walini invite na nilikuwa ni mmoja wa wazungumzaji kwenye ule mkutano mkubwa ambao uliandaliwa na Tanzania Academy of Science, na ilikuwa ni initiative ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Mkenda. Alizungumza bungeni mwaka huu kwenye nani, akasema anataka kutengeneza kitu ambacho kitakutanisha stakeholders tofauti kwenye industry nzima ya mambo ya technology, science na teknolojia. Na obviously unavyozungumzia kukutanisha, unazungumza na Watanzania ambao wako nje ya nchi pamoja na wandani, akademia na kila mahali. Kwa hiyo ndo alifanya ule mkutano, ndo kilichotuleta, na nilikuja na wenzangu kadhaa kina Walter Minja ambaye nafikiri anadili sana na masuala ya Tesla, kuna Dr. Frank Minja, Asante Rabi Malima, na wengine wengi walikuja hapa, wote tukapresent mada na tukaangalia. Na kitu kikubwa kilichokuja katika hilo ni kwamba sasa hivi, sijui kama watu wanajua, Tanzania kuna mwamko mkubwa sana na vijana wetu, especially hawa vijana wadogo, kwenye upande wa teknolojia. Na navyosema teknolojia, sio teknolojia tu ya habari na nini, teknolojia katika sense of real technology. Kuna watu wanafanya ile mambo ya artificial intelligence, wanafanya, kuna kitu kinaitwa Internet of Things.
Okay.
Yani hivi ni vitu very very advanced watu wanafanya, na wako vijana hapa sasa hivi wanafanya. Kwa hiyo initiative ya waziri, initiative ya serikali ni vile vile ni namna gani tunawafungulia fursa, kwa sababu sisi tuko tayari kule na hivi ni vitu ambavyo tunadili navyo katika maisha ya kawaida. Ni namna gani tunafungua fursa. Kwa hiyo ndio maana kukawa kuna mkutano, tukae tu brainstorm na vitu kama hivyo. Ndio maana ule mkutano ulivyokwisha, uliniona nilikuwa nafanya sasa zile ziara za official kwenda kuwaona hawa vijana na kuongea nao na kusikiliza na mambo kama haya.
Yeah. Okay. So, Marekani umeenda mwaka gani wewe?
Mimi niliondoka hapa nilivyomaliza high school 1992, 12, lakini nilikwenda Uingereza ambako nilisomea degree yangu ya kwanza kwenye electro, mimi ni electro engineer.
Okay.
Alafu nilipomaliza tu pale kwenye 96 ndo nika 97 nafikiri mwanzoni kabisa Januari pale ndo nilienda Marekani. Na ever since, of course nienda kasoma masters pale telecommunication, nikamaliza kama 99. Kwa hiyo nilipo graduate 99 ndo nikachukuliwa moja kwa moja. Na unajua Marekani ukiwa mtaalamu, ukiwa unajua unachofanya, wao waga wanakuchukua moja kwa moja.
Yeah. So ulifanya kazi kwenye makampuni kadhaa.
Yani kadhaa na kwa muda mrefu sana, na always kwenye field hizo za technology na mambo kama hayo.
Okay.
Kwa nimekuwa huko na mpaka sasa hivi niko huko, na asilimia naweza nikasema kubwa sana ya mambo ninayofanya yako kwenye upande huo. Kwa hiyo kwa wanaotambua ndio maana walinihusisha direct.
Yeah. Okay. Nini hasa Peter Ligate ukimkuta field anafanya ofisini, yani like, jengee picha.
Mimi ni telecommunication engineer, sijui telecom kwa Kiswahili
Si ndio hawa masimu haya Airtel, Voda na nini, si ndio?
Kwa hiyo sasa hivi project kubwa sana ambayo nashughulikia inaitwa LA Fiber. LA Fiber ni mkakati wa state ya California kwa kutumia mji wa Los Angeles ku upgrade network nzima ya ule mji kwenda, unajua sasa hivi kuna vitu vinakuja hivyo, of course 5G, Internet of Things inahitaji a lot of very advanced networks.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ndo niko huko na kampuni yangu inadili sana na vitu kama hivyo, so project kama hizo. Kwa hiyo mara nyingi sana nakuwa niko very busy na kwenye hiyo idara ya mambo ya nani, unaweza kusema inafanana na kama TTCL wanachofanya ile mambo ya fiber, unasikia ule mkongo wa taifa, mambo kama hayo. Kwa hiyo project ya namna ile. Lakini sasa tume concentrate zaidi kwenye mji wa Los Angeles kwa sababu obviously ni mmoja wa, unajua, miji iliyoendelea sana. Kwa hiyo demand za network zao ni kidogo ni kubwa. Ya, kwa mimi ndo niko huko, na nimekuwa niko pale kwa angalau miaka 5 6 kwenye project hiyo hiyo moja, na bado haijaisha, na bado kuna kazi kubwa sana kufanya.
Okay. So basically sasa hivi una operate kama consultant.
Consultant, na vile vile mimi ni inspector. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaenda kuhakiki kwamba vitu vyote vimefanyika sawa, network iko vizuri, tuna test the network yenyewe na mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunavifanya kwenye hiyo area.
Na naamini kwamba umewataja kina Minja. Naamini kwamba kuna Watanzania wengi vile vile wako kwenye makampuni. Umetaja Minja huko Tesla.
Ndio.
Kuna wengi sana ambao ni Watanzania wako kwenye position kubwa kwenye makampuni ya tech kule, sio?
Ndio, kweli kabisa, kweli kabisa. Na hiyo nafikiri ndio maana nasema ile initiative ya waziri Professor Mkenda pamoja na Tanzania Academy of Science ni kitu muhimu sana, kwa sababu you have to engage watu, yani lazima uwahusishe ili kwamba uweze kupata yani huo utaalamu na uweze kupata mawazo mapya. Na kweli kusema kweli, kuna Watanzania wengi tu wako kwenye makampuni makubwa sana, wanafanya vitu vikubwa sana, lakini visibility wakati mwingine hakuna na hakuna ile mashirikiano. Kwa hiyo hii ni first step ya kujaribu kuangalia sasa tunashirikiana vipi, lakini kikubwa zaidi tunawasaidia vipi ndugu zetu, tunawasaidia vipi vijana wetu, kwa sababu mwisho wa siku mafanikio ya taifa letu ni hawa vijana. Kama mnavyojua, 70% ya Watanzania wote wako chini ya miaka 30. Kwa hiyo hili ni jeshi kubwa. Sasa najua upande wa labda entertainment imechukua a lot of talent, imeleta talent kubwa, lakini sasa je, upande huu mwingine wa teknolojia wanapata fursa, wanakutana na wenzao, wanakutana na makampuni makubwa ambayo yanataka kuwekeza kwenye talent za hawa vijana.
Unaona, kuna watu wanaita ma venture capitalists, watu wana hela zao wanataka kuwekeza, unaona. Na hao kuna vijana wanafanya vitu vikubwa sana, na tutawa profile na mpango ya moja ya kitu ninachofanya ni kwamba just like kama nilivyo huko nyuma nilivyoamua kwamba nipambane na watu wa entertainment, kuwafungulia milango na fursa, nataka vile vile nipambane niwasaidie, niwafungulie fursa hawa vijana wetu kwenye technology ambao wana uwezo, wako very talented na wana deserve, na nafikiri ni kitu kizuri hata kwa taifa letu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kuna kitu umekitaja hapa, sitakiwi kujifanya nakijua. Internet of Things. What is that?
Internet of Things is ni technology ambayo itakuwa ni mpya kabisa ambayo inakuja.
Oh.
Yani basically itakuwa kwa mfano wewe umekaa hapa, utakuwa unaweza ukaamrisha taa ukasema taa izimwe, itazima.
Oh. Okay.
Unaona, utaweza kuwa labda kwa mfano wewe uko somewhere huko, lakini huku nyuma unataka ukirudi nyumbani kila kitu kimewaka au kitu kimezimwa, unaweza ukafanya vitu kama hiyo. Ni technology ambayo inahitaji a lot of high speed internet, inahitaji a lot of vitu kama hivyo. Alafu ni technology ile ambayo vile vile inaenda kuleta magari yanayojiendesha yenyewe. Kwa watu ambao wanajua, kwa mfano sasa hivi Elon Musk na Tesla na nani, yale magari yanajiendesha, lakini bado ni semi autonomous, sio 100%.
Ah, so full.
Lakini sasa hivi kwenye Internet of Things itakuja mpaka magari yenyewe yatakuwa yanata tembea yenyewe. Unaona, kila kitu connected, kuanzia friji, microwave, kila kitu smart, everything will be smart, smart homes, smart kila kitu. Kwa hiyo ndio maana naita Internet of Things, kwa sababu itakuwa ni karibuni vitu vyote vitakuwa connected, na huko ndo tunapokwenda.
Okay.
Yeah.
Well, I hope na sisi tuta catch up some days.
Yes. No, mimi naweza kusema I'm very excited kwa sababu kuna baadhi ya vijana wametudemonstratea wako tayari wanafanya kwenye mambo ya internet.
Hapa hapa nyumbani.
Yes, hapa hapa kuna vijana, kuna kijana kama anaitwa Horace Pius, mtamfuatilia.
Yeah.
Nishasikia kuna wakati fulani ashaenda kwenye hizi TV channels na nini.
Yeah.
Amekuwa kusema kweli ni wako ahead of the game. Ahead of the game. Nao ni Watanzania, watoto wadogo wamemaliza hata sasa hivi sijui yuko form 4, sijui vitu kama hivyo. Tayari yuko talent, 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 talent.
Ah, hiyo ni talent kabisa yani.
Na kuna wengine lazima ni wa mention, tuliweza kuwaona wanaitwa Tai, wako samba hapa Mikocheni.
Yeah, Tai.
Wanafanya mambo ya animation.
Vizuri sana wale.
Yani wako very very advanced, very advanced. Kwa hiyo ninakuonesha jinsi gani vijana wadogo kabisa wanafanya vitu vikubwa sana ambavyo sidhani hata kama watu wanajua kama vinaendelea sasa hivi.
Tai, my good friend Ian Tarimo.
Exactly. Ian Tarimo na wenzia kina Gwamaka na kina nani na nani, lazima wao mention kwa sababu ni vijana wadogo sana ambao wanafanya vitu vikubwa sana.
Anafanya vizuri sana. Yeah. Yeah.
Na juzi nafikiri mliwaona walikuwa kwa Washington kule na Kamala Harris.
Okay. Yeah, alikutana na mama Harris, yeah.
Na akasema kabisa kwamba mimi we're not gonna be working, tunataka tufanye kazi with Africa.
Yeah.
Unaelewa? Unaelewa? Tofauti na ile bahari nataka tutumiane, hapana. Wamegundua kwamba kuna talent.
Okay.
Yes.
Wiki kadhaa zilizopita kulikuwa kuna mkutano wa viongozi wa Afrika na rais wa Marekani.
Yes.
Ulipata chance ya kumingle?
Hapana, sikujihusisha sana na hiyo sema, nilikuwa niko aware, lakini napata faraja sana nikiona kijana kutoka Tanzania kwa mfano anaalikwa kwenye mkutano kama ule, ana participate, unaona, wanatambulika.
Ah, okay. Okay.
Na ukifuatilia sana, hata ukikaa na makampuni tofauti tofauti, wanaona kama kuna mchango utahitajika kutoka Afrika, especially kwenye masuala ya human capital, yani rasilimali watu.
Okay.
Na hiyo inatokana na population yetu. Wanakuambia by mwaka 2050, 2050, population ya Africa ita double. Na hiyo population itavyo double, 50% ya hiyo population itakuwa ni 25 years and under. Ni jeshi kubwa sana. Wakati uko Europe wapi wapi, wao namba zao zinashuka, wana aging population, yani population yao inazeeka. Kwa hiyo huko mbele tunapokwenda Afrika watatuangalia kwa jicho la kipekee. Sasa sisi kama wadau ambao tuko na hivi vitu, tunatakiwa tufanye nini? Tunatakiwa jambo la kwanza kabisa tuanze kutayarisha mazingira. Umeelewa? Sasa kwa ambao wako huko mbele wanakuona vitu vikubwa wanafanya, inabidi lazima tuanze na sisi kuhatarisha watu wetu. Na mimi nakumbuka mada yangu ilikuwa ni inaitwa The Role of Diaspora in Technology Transfer. Tuna transfer vipi technology, tunafanyeje, tunawezeshaje vipi hawa watu? Na vitu vingine sio lazima ni mambo ya hela tu, mambo ya wakati mwingine ni knowledge, ushauri, bana fanya hivi, Somea hiki, jiendeleze hapa na mambo kama hayo kadha wa kadha. Na hiyo ndo commitment kubwa sana nataka tufanye.
Okay.
Yes.
Well, huyo ndo Peter Ligate. Sasa Peter, nataka nijue engineer huyu ambaye maisha yake bila shaka kupitia kazi yako ilikuwa inakwenda vizuri tu, ukaamua kuingia kwenye entertainment na kuanza kupeleka wasanii Marekani. Nini kilikuvutia?
Mi naweza nikasema jambo la kwanza kabisa ni kwamba mimi siku zote kwa wanaonifahamu, hata nilipokuwa nasoma shule hapa, nimekuwa always ni mtu ambaye napenda ku have a good time na kuenjoy.
Okay.
Kwa hiyo miaka naweza kusema 2000 mwanzoni kulianza kuonekana kuna interest kubwa sana na mziki wetu sisi kama Watanzania, maana Bongo Flava vijana kwa wanafanya vizuri sana wakati ule, akina TID, akina nani, unaona. Kwa hiyo lakini sisi ambao tunakaa Marekani wengi wetu waga wanaga na fursa za kurudi nyumbani. Mara nyingi wakienda wameenda, lakini watu wanatamani, unaona. Sasa mimi nikaona nikiangalia huku kwenye media wakati ule marafiki zangu wengi ndo wako pale, kama unavyomjua marehemu Ruge Mutahaba alikuwa ni close friend, ukiangalia brother Joe Kusaga ndo hao.
Yeah.
Nikasema kwa nini basi, nikaanza na mimi kusema bwana kaka, kwa nini usifanye mpango nisaidie nini huyu nataka nimlete, mimi nitaorganize. Umeelewa? Ndio ilipoanzia hapo. Na msanii wangu wa kwanza kabisa nilimleta Marekani alikuwa ni Mr Nice 2005. Fanya tour moja ya hatari sana, tour kubwa ambayo ilipokelewa vizuri mno na ikaleta hamasa ya ajabu. Kwa hiyo baada ya pale mimi I never looked back. Lakini mwanzo kabisa ulikuwa ni ile kufulfill tu ile need ya kwamba watu wanamisi nyumbani na wanatamani na wao wamuone ule mtu ambaye anavuma, wamuone mtu ambaye wanamsikia. Na ndio maana mpaka leo watu wa kule wanafuatilia nyumbani mnafanya vitu gani, na wanatoka wanasema tunataka huyu mtu aje. Kwa changamoto inakuwa tu ni katika masuala ya makubaliano na kuhakikisha wanakuja na wanafanikisha na wanafanikiwa. Hilo ndio, hiyo nafikiri ndio bado imebaki kuwa changamoto, lakini tumeendelea kuanzia 2005. Sidhani kama kuna msanii amekuja Marekani sasa hivi ambaye sijahusika kwa njia moja au nyingine. Unaona, mara nyingi kutokana na kama ninavyosema title yangu mimi am a social architect. Najua hilo inaweza ika sound kama ni, lakini mipango zaidi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unakaa chini una plani. Kwa hiyo sometimes ukiwa mtu wa mipango sana, wakati mwingine unaweza usiwe mbele sana, lakini unajaribu kuweka mambo sawa, kwa sababu kuna mambo ya kutengeneza visa, vibali vya kazi, paperwork, nini, mambo mengi sana, mikataba. Unaona, Kwa sababu unavyoona msanii anakuja, kuna mikataba tena mingine, mikataba mikubwa ya fedha nyingi mno ambazo hata mtu akifikiria anaweza akaogopa hata kuanza. Lakini tunafanya, tunapambana na tunakamilisha kazi.
Yeah. Okay. So karibu kila msanii mkubwa tunaweza kumtaja hapa Tanzania ashawahi kufanya kazi na wewe.
Ndio, ni kweli kabisa.
Okay.
Kweli.
Na kumbukumbu yako inakuonyesha nani ambaye ilikuwa ni tour iliyopata mafanikio makubwa zaidi?
Kusema ukweli, mimi nitarudi kule kule tour ambayo binafsi naona ilipata mafanikio makubwa sana, of course ni tour ya kwanza, kwa sababu ilikuwa ni kitu kipya. Ile yani ilifanya vizuri sana kwa sababu ilikuwa ni kitu cha kwanza na ilikuwa ni kitu kigeni, na wakati ule yule bwana alikuwa yuko juu vibaya sana, yani alikuwa anatikisa hasa.
Ya Mr. Nice. Yeah.
Kwa hiyo alikuja akafanya vizuri. Sasa lakini baada ya pale tour zimeendelea kuwa nzuri, na surprisingly kuna watu wamefanya, sijui kama mnajua, mimi nakumbuka kama 2008 nilimleta Khadija Kopa.
Yeah. Ah.
Amefanya tour Khadija Kopa mpaka sasa hivi nafikiri ni msanii pekee kwenye tour amefanya labda show 2 DC, show 2 Houston, yani kwenye tour hiyo hiyo moja. Na anafanya mpaka show za marudio.
Yeah. Okay.
Afanya vizuri sana. Mtu mwingine ambaye anaweza nikasema ali stand out sana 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 ni kuna mzee anaitwa Mzee Kikiki Chamba Cheupe.
Okay.
Ile tour yake ilikuwa naye, ilikuwa sio zilikuwa nyingi, zilikuwa chache, lakini zilifanya vizuri sana kwa sababu yule alikutanisha wazee, vijana, alafu yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kuleta tulifanya live band, na alikuwa na wale ma musician wakubwa wa Kongo ambao walikuwa wanapiga muziki.
Yeah. Oh, hatari kabisa.
Kwa hiyo yeah, alafu of course sasa ukija hawa wengine sasa of course Kiba, nafikiri Kiba tour yake ya kwanza na ilikuwa ya moto sana ya Cinderella. Ile ilikuwa ni kazi kubwa na alifanya vizuri sana. Diamond of course. Diamond nakumbuka ya kwanza kabisa alivyokuja tulifanya show 2 Dallas na Houston. Ilikuwa hatari sana. Unaona. Kwa hiyo kusema kweli wengi wamefanya vizuri.
Naona hata Dimpoz alichua. Najua mara nyingi katika masuala ya wasanii, msanii akiwa yani ameshavuma sana na anakuja, kila mtu attention yote inakuwa iko huko.
Yeah.
Umeelewa eh? Ehe, lakini hapa tunapa katikati tumeendelea. Mwaka jana tulifanya tour ya Diamond, it was very successful. Mwaka huu nimefanya Alikiba, very successful. Unaona. Kwa hiyo lakini nikisema tu kwamba yani kitu gani ambacho kilifanya mpaka ukawa na mistari ya Sabasaba, sema kweli ile naweza nikasema ni ile tour ya kwanza, kwa sababu ilikuwa ni kitu kipya. Na ile kulikuwa kuna ushirika mkubwa sana, kwa sababu jambo la kwanza wakati ule nakumbuka wa Kenya walikuwa na wao wamechanganyikiwa kabisa na muziki wetu.
Yeah.
Yes, na vile vile nilipata msaada mkubwa sana kutoka kwa usimamizi wa Baraka Msilwa ambaye alikuwa ni meneja wa Twanga Pepeta wakati ule. Kwa hiyo na ile naye inasaidia. Unajua wakati mwingine unapoenda kufanya hizi kazi kwa mara ya kwanza, lakini unakuta unafanya kazi na wale ambao wamebobea kwenye haya mambo. Na alikuja mwenyewe physically. Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka na Baraka Msilwa na kina nani, unajua, kwa hiyo analeta ile experience yao ya kuandaa show.
Ah.
Kwa hiyo nafikiri ile ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Sema enzi zile of course hamna social media, na nafikiri tulikuwa tujafanikiwa sana kwenye kudocument vitu, lakini ile tour hata ukifuatilia kwenye kiona ile miji, na tulienda miji mingi sana, miji mingi sana tulifanya show.
Na umekuwa ukifanya, bado unafanya kazi na DMK?
Yes, nafanya naye kazi, lakini kuna hapa katikati nafikiri amekuwa zaidi Tanzania.
Ah, yeah.
Yeah, kwa sababu sisi the way tunapofanyaga kazi, hii tena ilikuwa ni initiative yangu kama 2000 na naweza sema 2010. Kama kawaida yangu mimi huwaga napenda kushirikisha watu, kwa sababu kwenye hii kazi ni kazi ngumu ambayo inahitaji mchango wa kila mtu. Kwa hiyo kwamba kwenye 2010 nafikiri tulikuwa tunafanya kazi ya Professor J, I remember alikuwa amekuja. Kwa hiyo nikamuita, maana naye alikuwa ameanza tu kufanya fanya hizi show, unaona, nikamwambia njoo hapa kuna kazi hii tuanze kufanya. Tukafanya ile, na baada ya pale nafikiri tukafanya kama sikosei ilikuwa ni Ommy Dimpoz. Na baada ya pale ilikuja Diamond, nikawa nimemleta na ndugu yangu mmoja anaitwa Safari Entertainment huko Houston. Na huyo bwana alikuwa ni yeye alikuwa kwanza mwanzoni alikuwa ni mteja wangu mkubwa sana, kwa sababu alikuwa na nightclub Houston.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa ni kama anani guarantee kila nikita msanii mimi najua kuna mahali kuna nawapeleka kuna show. Unaona, wakati huo unaposikia mambo ya Khadija Kopa nani huyo. Kwa hiyo naye nikamvuta, nafikiri tulianza kwenye kazi, naweza nikasema sisi watatu tulianza kazi ya Diamond Platnumz ambaye ile show tour yake ya kwanza kabisa nakuja. Na hapo baada ya miaka kama miwili imepita, watu wanajaribu kumleta Diamond, imeshindikana. Unajua ilikuwa ni ngumu sana kumleta yule jamaa.
Kwa nini?
Kwanza ulikuwa ni mazingira, unajua gharama, unajua kwa sababu na yeye alikuwa amesha set standard ya juu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto. Kwa hiyo tukakusanya nguvu, lakini baada ya pale tukaendelea tukafanya kazi nyingi sana pamoja. Lakini sasa hivi nafikiri na DMK yuko busy na Monaga mara nyingi kwa Tanzania anafanya shughuli zingine, unaona na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ilipokuja swala kama la King ili naliweza nilifanya mwenyewe tu, unaona, kwa sababu kuna wakati ni vigumu sana kufanya kazi zetu hizi kwa mtu yuko mbali, yani lazima physically pale, unaona, na mambo yalivyo, kwa sababu ni kazi kubwa, inahitaji usimamizi wa karibu, inahitaji vitu vingi sana, na usipofanya hivyo ni vigumu kuisimamisha ikasimama.
Ulifanya mwenyewe? Okay. Ah, yeah. Lazima awe physical pale. Ah. Okay.
Yeah, lakini always mimi nimekuwa nikijaribu kufanya kazi na watu tofauti tofauti, na sio huyo tu. Nakumbuka kwenye tour for example ya kwanza kabisa Mr Nice, nilikuwa ninafanya kazi na partner wangu mmoja anaitwa Mambo Jambo, wana radio kule Arusha, unajua kina Julius Makiri.
Yeah. Yes.
Yes. Kuna bwana mmoja anaitwa Leon Nyanduga alikuwa yuko London. Kwa hiyo you can see, yani mtu yuko Uingereza la Leon Nyanduga ambaye wanafanya event. Tumeshirikiana na mtu mwingine wa US anaitwa Mambo Jambo Entertainment, alafu tumeshirikiana na mimi, unaona. Kwa hiyo nimekuwa always hivyo. Kiba ya kwanza nilishirikiana na mtu anaitwa Francis Ngula, unamjua Francis Ngula?
Hapana.
Unasikia? Na Alvin Mchaga. Kwa hiyo always waga na shirikiana na tofauti tofauti, lakini mara nyingi unakuta unatengeneza kitu, unawashirikisha watu kuhakikisha shughuli inafanikiwa, kwa sababu hii shughuli sio ya mtu mmoja.
Okay. Na kwa mfano Mahitaji ya kumleta mtu kama Diamond, kwa maana ya kwamba atakuja yeye, DJ, dancer, sijui manager, sijui nani, nadhani sio kitu rahisi. Uandae visa zao, watafikia wapi, unawahosti vipi?
Yes. Ni exactly. Hiyo ni kazi kubwa na ngumu na inahitaji special kabisa, special commitment, kwa sababu first of all gharama ni kubwa.
Yeah.
Diamond kama Diamond mwenyewe nafikiri mnajua rate card yake iko juu, alafu ongeza sasa na hao hiyo timu nzima.
Yeah.
Lakini ndio utaratibu wenyewe, kwa sababu yule bwana akija naye anakuja kuleta kitu fulani na mimi mtu ambaye nataka sana mziki wetu ufanikiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tunakaa tunaelewa, mtu anakuambia bwana, nataka lazima mtu wangu wa media awepo pale Lukamba Official. Unaelewa, kwa sababu unajua akija atatoa content ambayo inaeleweka, unaona, ili kwamba izidi kutupeleka mbele.
Yeah.
Kwa hiyo lakini ni kama unavyosema ni kazi kubwa sana, iweze kujaza zile fomu tu za visa mwenyewe, unajua hapo unaweza kukuta ni siku kadhaa mnajaza tu fomu, kwa sababu ni group kubwa ya watu wanakuja.
Yes.
And then of course mchakato wa kutafuta vibali vya kazi wenyewe, kwa sababu watu kama wale hawawezi wakaja tu, si umeminvite si barua ile, inabidi awe na kibali kabisa, proper kibali, proper proper proper, unaona. Kwa hiyo kuna mambo mengi, lakini ni naweza nikasema vitu vyote hivyo ni part of the committee, ni part of kujaribu kusukuma mziki wetu mbele.
Yeah.
Unajua, nitakwambia kitu kimoja, wenzetu wanafanikiwa kwa sababu wana kina mia kama mia.
Yeah, wengi.
Kwa hiyo wakichanganya nguvu zao utaka wafikie. Sasa sisi bado tuko wachache, lakini ndio tunakwenda hivyo. Yes.
Mwaka 2021 Diamond alikuwa anatua kule, sijui mlihusika na
Ilikuwa actually kabisa tu hiyo.
yenu ye. Kuna show moja haikufanyika, I think ni Los Angeles ama wapi. Tatizo lilikuwa nini?
Kulikuwa kuna promoter mmoja Nigeria alikuwa ana show kadhaa amezichukua.
Yeah.
Sasa kipindi kile nacho kulikuwa kuna matatizo sana ya COVID.
Yeah.
Unaona. Sasa lakini walikuwa wameruhusu show zifanyike, lakini kwa kuna changamoto moja tu kwamba mtu akija anabidi aoneshe proof of vaccination, yani maana proof kwamba amechanjwa au ana ile rapid test ya masaa 24, kitu kama hiko.
Amechanjwa.
Unaona, hilo tatizo moja. Sasa yeye baada ya kufanya show kadhaa na kuona usumbufu, kwa maana tulifanya DC, tulifanya mpaka akabidi aweke kama wale watu wa huduma wanaotoa huduma wa rapid test nje. Unaona, sasa kuna venue zingine hawakubali hivyo vitu. Kwa sasa yeye alivyoona kwamba hawakubali, akaona kwamba tutapata shida hapa.
Ah.
Unaona, kwa hiyo ndio maana aka opt ku postpone zile show. Kwa hiyo sio kwamba zilikuwa cancel, zilikuwa postponed. Kwa hiyo actually technically inatakiwa tutafute mazingira mazuri Diamond aje zile show zifanyike, kwa sababu ilikuwa ni ile. Kwa hiyo alikuwa anakimbia labda responsibility na hasara, kwa sababu kuna watu wengine the way wanavyoangalia hii biashara, kama anaona kwamba kuna changamoto ambayo atashindwa kuitatua, kama alivyofanya kwa DC, aliweka kituo cha afya nje, kwa hiyo watu wakawa wanakuja hata kama hana anaweza kaenda karani.
Yeah.
Lakini sasa kule Los Angeles walisema haiwezekani, na kuna nafikiri na New York walisema haiwezekani. Kwa hiyo akaona bana, kuliko ni kufanya kitu ambacho nitaenda pale watu watashindwa kuingia nini nini nini, show itakuwa mbaya au bana, you know what, let me postpone it. Lakini kama unavyojua mitandao ilivyo, kitu kisipofanyika
Huku watu walisema kwamba show ilibuma, watu tiketi zilikuwa chache, kwa hiyo wakasema asiaibike.
watu wanaipokoa.
The story huku nyumbani.
Unajua kuna haya mambo ya mtandao, watu wanapenda sana kuzungumza vitu ambavyo wakati mwingine havina ukweli, lakini sasa utafanyeje?
Yeah.
Kwa sababu ndio mitandao.
Okay.
Unaona, hilo haliko changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo.
Okay.
Ni maana naweza sema hapo inaingia kwenye swala la administration, utengenezaji wa show. Lakini kibaya nacho lazima tukiseme ni kwamba sisi bado tuna tatizo la watu kutokununua tiketi mapema.
Marekani.
Yes. Watu wengi wanapenda kununua last minute na pale pale mlangoni.
Maana huku ndio tatizo. Pale pale. Yeah.
Sasa unaona sasa unapokuwa changa. Sasa kama kila mtu amenunua tiketi mapema, ana tiketi yake, ni rahisi kucommunicate naye kumwambia bwana, hakikisha ukija njoo na kadi yako ya vaccination.
Yeah, anafanya huko huko.
Bwana, kama una hakikisha basi umepita kituo cha afya, umechukua ile rapid test, ukija uje nayo. Sasa kama kila mtu anakuja pale, akija pale anaambiwa bwana, anaulizwa lile swali hana, Alafu hakuna miundombinu ya kujaribu kulishughulikia ile swala pale nje, ina maana yule mtu atashinda kuingia.
Yes.
Sasa unajua tena hapo matokeo yake.
Umeshamkosa huyo.
Umeshamkosa. Kwa hiyo mna uwezo mkubwa sana kuharibu. Kwa hiyo ule uamuzi uliofanyika ulikuwa ni very harsh, lakini kwa sisi ambao tuko na hii tuliona kwamba ilikuwa ni sahihi.
Okay.
Kwa hamna jinsi. Lakini kule DC kwa mfano kabisa, kwa watu wanaokumbuka, kulikuwa na kituo cha afya nje ambacho watu waliweza kufanya na wakaingia ndani. Kwa sababu watu wengi wanatambua msanii mkubwa akija, zile show zinakuwa zina mwamko. Kwa mfano kama ile show ya Los Angeles ilikuwa actually ilikuwa inafanyika the day after my birthday. Na nilikuwa tayari pale mjini, angalau mimi kama mimi nilikuwa tayari kuna watu kama 150 wamekuja kutoka state tofauti kucelebrate birthday yangu ya miaka 50. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo you can understand the disappointment.
Yeah, ilikuwa kubwa.
Lakini tukawapoza kwa kuandaa shughuli ambayo ilikuwa ni appearance, ambayo Diamond alikuja akapiga nao picha, watu wakafurahi. Kwa sababu mwisho wa siku watu wanawapenda wasanii wao.
Yeah.
Yeah.
Lakini naamini kwamba hii ni moja tu ya disappointments nyingi ambazo zimetokea kwenye hiki unachokifanya.
Yes. Yes.
Mwaka huu tour ya Alikiba iliahirishwa katika ile first leg.
Ndio.
Na niliangalia video wewe uliposte, alafu ulikuwa kidogo umechangamka kidogo, alafu unasikiliza mziki na unaongea kwamba hivi ni vitu vya kawaida na nini.
Ndio. Ndio.
Nilipenda sana hiyo positive vibes ambayo ulionyesha pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
So hiyo ilileta hasara.
Of course hasara itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu kile chote ambacho kimeandaliwa kisipofanyika, wewe mwenyewe unajua. Unaona. First of all, nitakupa mfano. Nilikuwa siku ile DC tulikuwa tumeuza sijui tiketi nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi watu wote warudishiwe tiketi hela zao. Kumbi mmekodisha, tiketi za ndege zimenunuliwa.
Do.
Kwa hiyo hasara inakuwa ni kubwa. Lakini sasa kama ulifuatilia siku ile, mimi nilisema, nakumbuka maneno yangu, nilisema kwamba matatizo yanatokea na kuna wakati yakitokea inabidi ukubali limetokea tatizo, lakini sisi lazima u learn also to be able to move on. Lakini kitu kingine kaidi ni kwamba lazima tu itafanyika.
Yeah.
Sasa sitaki kusema lini kwa sababu sitaki tena nikasema itafanyika kesho afu isipofanyika. Itafanyika. Na nilifurahi sana tufikia muda tukaweza kuifanya tour, na kama unavyoona tour imeenda vizuri na watu walifurahi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi sidhani kama kuna mtu tena anaongelea lile swala, ni kama kitu fulani kilipita, upepo mbaya basi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hizo ni changamoto za kazi, na mtu yoyote ambaye yuko na hii tasnia industry lazima uwe na kifua kikubwa na uwe na roho ngumu, kwa sababu kuna wakati mambo yanaweza kubadilika vibaya sana. Na ile nikumbuka hapo tumefanya matayarisho tokea mwezi wa 4 si wa 5.
I say, yeah.
Inakuja siku ya siku inakuwa tena sio. Lakini unajua wakati mwingine ni mipango ya Mungu, na kila jambo duniani lina sababu yake. Na mimi nafikiri mwisho wa siku tu, nafikiri hata tunapofanya hii tour ya Kiba tutapata mafanikio ni kwa sababu tuli understand ilikuwa ni changamoto, tukafocus mimi na management ya Kiba kuliweka sawa, na baada ya pale tuka concentrate kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza ile swala. Nafikiri Mungu alitusaidia tukafanya vizuri, na kama mnavyoona Kiba amefanya kazi nzuri sana mwaka huu.
Yeah.
Kazi bora kabisa. Na walio sema wasubiri wenyewe wamekubali kwamba it was worth the wait. Kama mmeona show ya DC ndo tuliiweka mwisho, ilikuwa ni show kubwa sana na amefanya vizuri sana.
DC ni soko muhimu, eh?
Ni soko muhimu sana kwa sababu DC ile inaitwa DMV, ni DC, Maryland, Virginia.
Kwa nini?
Ni kama kaeneo fulani kakubwa ambacho kana watu wengi, kana watu wengi, kuna Waafrika wengi, kuna Watanzania wengi na watu wa mataifa tofauti tofauti wako pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya strategic location, just like Houston, Texas. Hatukufanikiwa kwenda this time kwa sababu kuwa kuna changamoto ilitokea hapa katikati, sio kwa upande wetu, bali ni kwamba kulikuwa kuna mashow tayari yameshafanyika, na unajua watu wetu wengi huwezi kuwapiga show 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 juu ya show chini ya show, kwa sababu ya wengi wana changamoto ya kupata muda wa kwenda na mambo kama hayo, wako busy ya.
Yeah. Watu wako busy.
Lakini fursa itajitokeza tu, unaona, itajitokeza na wao watapata show yao. Lakini huko nako ni sehemu ambayo nayo ina kama ina population kubwa kidogo
Umeitaja Houston, Texas, moja kati ya maeneo ambayo ni ya kimkakati.
ya kimkakati.
Lakini watu walishangaa sana kuona kwamba kwenye show ya tour ya Zuchu Marekani, Houston ndio ilimuumiza zaidi. Na akakiri waliingia watu 70 wangapi. Ilikuwa ni kitu ambacho shock kwake pia.
Uliongea kidogo sana kwa ile interview ulifanya na Junior Talent na ukaongea vitu vya msingi sana, lakini leo nataka pia uliongee kwa ufafanuzi kidogo.
Yes.
Inatokeaje kwamba mtu kama yeye ana hits, anatoka kwenye lebo kubwa na nini, afu ni Houston, afu watu wasije? Of course promoters wake waliongea, kina dada wale wa Kenya walitupa lawama nyingi sana kwake, she's a diva, sijui ni nini, lakini pia hakuipromote yeye huku na vitu kama hivyo. Nataka uiongee in general, inakuwaje baadhi ya show za wasanii wakubwa Marekani zinafeli, wasanii wa Tanzania zinafeli Marekani?
Okay. Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Mazingira yetu sisi ya show na mazingira ya hapa ni vitu viwili tofauti kabisa. Hilo ni kwanza. La pili, mimi ukiniuliza mimi, kuna tendency fulani ambayo inakufanya kwa sababu una msanii mkubwa na anaonekana ana hit songs, anapendwa, kuna tendency ya watu kuto kufanya kazi yao ya uhamasishaji na kuhakikisha, kwa sababu ile hata kuhakikisha watu wanakuja kwenye ukumbi nayo ni kazi ya kipekee kabisa ambayo wakati mwingine inahitaji again kushirikisha watu, kuhakikisha kila mtu yuko on board na kitu kinachokuja. Sasa kuna wengine wao wakienda tu wanataka kutembea na nyota au nguvu ya msanii. Lakini yule msanii anabidi lazima watu wajue kwanza anakuja, waaminishwe kwamba kweli atakuperform. Yani kuna mambo mengi sana yanahitajika kufanyika. Sasa wale mabwana ambao walikuwa ni wa Kenya walikuwa na ile show, nafikiri walikuwa a little bit overconfident about uwezo wa mtu kutoka wanamleta kwamba anaweza kaja tu akafanya show.
Wanayemleta,
Haiko hivyo. Mimi nafikiri kwa wanaonifuatilia, jamani, lazima mnaelewa mimi nasukuma.
unapiga promo kweli kweli.
Nasukuma kweli kweli. Ndio maana hata kampuni yetu inaitwa Mapromo, kwa sababu tukisukuma tunasukuma.
Okay.
Na hiyo tunasukuma ambayo wewe unaona, wacha hizi za chini, wacha za messages, wacha za personal phone calls. Unajua lazima utafanyaje sasa?
Watu mnawapigia simu.
Kwa sababu kumbuka, asilimia kubwa ya watu, jambo la kwanza, wako busy na shughuli zao za kimaisha. Kuna asilimia sasa hivi kubwa tu ya watu sasa hivi hata kwenda out tena waendi kwa sababu ya majukumu, watoto na mambo kama haya. Kwa hiyo mtu kumtoa ndani ya nyumba, kumpeleka mahali, ukamlipisha hela aingie aje kuangalia, kuna kazi ya aina yake atakayofanyika. Na hiyo kazi kwa jinsi ninavyoelewa mimi ni lazima yatokee ile meeting of kwamba kuhamasisha huyu, kuhakikisha huyu anakuja, mainfluencer wote wanaelewa kwamba bana, leo zoezi letu ni moja tu. Kwa mimi nachoona kwa wale walidhania tu kwamba kwa sababu wana Zuchu basi kila kitu kimekwisha. Sasa nafikiri hiyo nayo ilikuwa ni makosa na labda ni lesson tu ya wao kujifunza. Na kitu kingine nacho lazima waelewe watu, mazingira yamebadilika sasa hivi. Nitakupa mfano. Sasa hivi ndugu zetu wa Kenya ambao ndo walikuwa msingi sana wa kuleta wasanii wetu wengi Marekani, kama ilivyokuwa mfano akina Mr Nice, akina Kiba enzi hizo, ilikuwa ni kwamba kwa sababu wanakubalika sana Kenya. Lakini sasa hivi wa Kenya nao wamekuja na movement zao zinaita Play Kenya Only or Kenyan stuff only. Kwa hiyo na Wakenya nao sasa hivi kidogo wamerudi nyuma,
Wanacheza kwao.
wanataka kucheza na watu wao kwa sababu wanajua wameona wametubeba muda mrefu.
Yeah.
Unaelewa? Ukija kwa upande wa Tanzania, Watanzania nao sasa hivi wamekuwa, majukumu yamekuwa mengi. Unaonekana nilivyokuambia, watu na familia zao kwa makazini. Sasa hivi kuna wimbi kubwa nalo limekuja, watu wameamua kumshika Mungu sana karibu. Sasa watu kama hao
Wapati tena.
huwezi kutegemea wanadamu. Hilo. Alafu kuna kitu kingine ni umri. Kuna changamoto ya umri. Zamani watu walikuwa kuna ile ule age ya kuna nini. Sasa sisi Marekani imekuwa, sioni kama watu wengi sana wanatoka sasa hivi Tanzania kuja Marekani. Naona sasa Watanzania wengi wanaenda Malaysia, wanaenda kusoma wapi wapi. Kwa hatuna ile new breed sana ya hiyo nalo ni changamoto.
Ni hivyo eh?
Kwa hiyo watu wapo, lakini sio wale watu ambao yani kwa sana, umeelewa? Kwa hilo tuna tatizo. Sasa kwa watu ambao tuko kwenye hii field tunalitambua hilo. Kwa hiyo sasa unabidi ulicompensate. Unalicompensate vipi? Ndio maana tunataka msanii ambaye anakubalika East Africa nzima.
Yes.
Na ndio maana ukifuatilia sasa hivi, kwa mfano mimi event zangu nikifanya, utaona wa Burundi wako ndani, wa Rwanda wako ndani, wa DRC wako ndani. Hizi ni watu wote ambao zamani tulikuwa hata tuwagusi.
Yeah.
Kwa hiyo sikai nikasema tunasubiri wa Kenya.
Kwa sababu najua Wakenya na wao sasa hivi kidogo wamerudi nyuma. Lakini mtu ambaye anaenda tena kuwarudisha Wakenya amekuwa mtu kama Ali. Alikiba amefanya kazi nzuri sana, ameweza amerudisha ile hali ya ile unity. Unajua sisi kinachotuumiza sana also ni unity. Yaani ni kama
Kwa Tanzania kule au
sio Tanzania tu, hata wa East Africa tunakaa kidogo wakati mwingine kama tumenani. Kuna wakati tunashikamana, kuna wakati hatushikamani. Kwa hiyo sasa hivi naona mtu kama Kiba amefanya kazi nzuri sana kurudisha ile hali. Unaona, hata mimi mwenyewe juzi kwa mfano kuna watu, kuna mapromoter nafanya nao kazi, nilikuwa nafanya kazi muda mrefu sana kwa sababu walikuwa kuna wakati walikuwa wako interest kufanya kazi na wasanii fulani wa kwetu.
Yeah.
Lakini nilipokuja kwa King wakasema na huyu tumemuelewa. Na ulikuwa umepita muda mrefu, nafikiri miaka kama 5, mara mwisho tu yake ya mwisho tulifanya 2017. Kwa hiyo watu walikuwa na ule mwamko, na yeye kusema ukweli alifanya kazi nzuri sana ya kuwatoa watu kuanzia huko ni Cinderella, Makmuga mpaka huku Kupya ambapo ameimba hizi nyimbo zake mpya Utu na mambo kama hayo.
Utu na nini.
Kwa hiyo show yake it was very, yani alifanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Unaona. Kwa hiyo hiyo nayo nafikiri inaenda kurudisha, lakini sasa nikiangalia mbele naona kabisa kwamba changamoto bado itakuwepo, kwa sababu sasa hivi inabidi tufanye, kuna uhamasishaji unabidi ufanyike mkubwa sana, kujaribu kushawishi hata hao wengine ambao sasa hivi hawako sana kwenye mambo haya waje angalau hata kizalendo basi, kwamba ona Mtanzania wenzetu, kwa sababu kama Zuchu yule ni binti yetu, mimi nakwambia nifanya kazi na mama yake, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa ifike mahali watu wasema yule ni binti yetu, amesafiri masaa 30, ni msanii mkubwa, anafanya vizuri. Sisi hatutaki tukaa nyumbani, lazima twende tukafanya nini, tukamsupport. Ndio inatakiwa iwe hivyo. Sasa hiyo naye ni ajenda tofauti ambayo inabidi watu kama mimi na wenzangu tuifanyie kazi, tufanye, tutoe elimu, tuwape watu waone ile kwa upana kwamba hivi vitu wakati mwingine sio tu kwamba unategemea kwamba watakwenda wale. Kila mtu tunamhitaji. Maana wenzetu wa West ndio wanapotupiga hapo. Maana wao akija wa kwao wanahakikisha wanakwenda na wanasupport kweli kweli. Lakini sisi akija wa kwetu wanaweza kana pia wanapenda nyimbo zake lakini wasije kwa kweli.
Yeah.
Ndio maana sisi bado sana kufikia ile stage ya Marina nini. Tukienda kwa style hii itachukua muda mrefu. Lakini tukibadilisha mindset tukapenda zaidi kushirikiana, nafikiri na sisi tunaweza tukafika, sababu we have numbers. Sio kwamba hakuna number, numbers ziko. Tatizo ni kwamba of course haziwezi kufikia West Africa, lakini kuna numbers ambazo inaweza kusema zinatosheleza kufanya vizuri kama ilivyokuwa zamani.
Umetaja West Africans ambao kiukweli huku wana frustrate sana. Nadhani wana frustrate zaidi wasanii mashabiki wanaambia ona ona bara nyinyi vipi mkienda mna perform kwenye show kama za birthday. Ina frustrate vipi nyinyi mlioko huko kuona jinsi ambavyo hawa jamaa ambao as siku zinavyoenda naona wanazidi kuwa powerful sana Marekani?
Yes. It's frustrating, lakini at the same time kwangu mimi naichukuliaga kama challenge, kwa sababu bahati nzuri na mimi nimebahatika nimefanya fanya kazi hata na wao.
Oh, okay.
Kwa mfano huyo promoter ambaye anafanya show kubwa sana anaitwa Duke Concept, nimefanya naye kazi vizuri sana na tulifanya angalau show ngapi, 2 3 za Diamond, na kuna tunashauriana, tunaongea na nini, unaona.
Okay.
Kwa hiyo ni challenge, lakini uhalisia lazima tuzungumze kwamba wenzetu wako wengi, wenzetu wako kwenye industry kila kona. Yaani sasa hivi hata ukiingia kwenye si uko Universal na kuhakikishia kuna Nigeria kule huko juu.
Kuna mtu
Ukienda sijui wapi wapo. Na wale mabwana interest yao ni wao.
iko wazi kabisa.
Kuna bwana mmoja anafanyaga ile ilikuwa naitaga zile One Africa.
Yeah, Paul.
Polo. Yaani yeye line up, Polo, ile line up yake akiweka pale anaweza akadunduliza tu msanii mbongo hapa au Mkenya hapa.
Wanamuita Polo. Yeah.
Yaani just cool, lakini you can see hata treatment yake inakuwa tofauti.
Yes.
Unaona? Mimi kuna, siwezi kusema majina, wanasanii wanakuja kwenye namba anafanya concert hapo Dubai, yani hata usafiri wakati mwingine unakuta they don't treat you the same.
Wow.
Hawafanyi, lakini msanii wao sasa Wizkid au sio nani.
Yeah.
Kwa sasa hiyo tusikae tukawalaumu. Hiyo inatakiwa sisi wenyewe ndio tujiongeze, sisi wenyewe tushikamane. Yaani watokee kina Ligate 100. Umeelewa eh?
Kwa hiyo hilo ni changamoto. Haiwezekani ikawa ni bado ni wale wale wachache, inatakiwa tuwe wengi na wote tushirikiane. Na hapo ninaposema tushirikiane, sio nishirikiane mimi kwa sababu ninakaa kule. Nataka nishirikiane na nyie mlikuwepo kwa Tanzania.
Okay.
Tukae wakati mwingine kwa bana, tunafanyeje hii kazi? Kwa sababu wewe kwa mfano, nitakupa mfano mzuri. Wewe let's say kwa mfano mimi na budget ya 50,000. Lakini katika hii budget ya 50,000 msanii anachukua 40,000. Sasa mfano, kwa hiyo wewe unategemea ukumbi gani tutaenda?
I see.
Sijui umenipata.
Yeah.
Lakini what if tuseme na sawa tuna budget ya 50,000, lakini nataka tufanye kitu kikubwa sana. Kwa sasa sisi tutachofanya ni kwamba tutachukua guarantee amount, let's say kiasi fulani, and then hii ingine tutapeana percentage kule, tukafanye kazi wote wote, kila mtu apige promo, na promo upige promo kweli kweli, sio kwamba msanii anakuta hashiriki kwenye kutangaza show yake.
Yeah.
Unaona, wakati huku watu wameshajua kuna wakati mwingine promoter wanatangaza show, msanii aji. Kwa hiyo changamoto hizo zote zinabidi tusaidiane kuziclear, tuaminishe dunia kwamba bana, sisi tuko ready kufanya kazi kwa pamoja, tutafanikiwa, namba zitaongezeka. Mimi sina hata doubt, kwa sababu talent tunayo sisi, show zetu ni nzuri nzuri. Ukiona kwa mfano show ya Diamond, ukiona show ya Kiba, ukiona show ya wasanii wetu wote wanakupigia show kweli kweli. Mtu anatoka pale hata kama alilipa $100 mlangoni, sisikiagi mtu analalamika. Anaweza akalalamika kabla, lakini hivi anasema ah bana, hii it was fair, kwa sababu amepata performance. Wenzetu wanaanza kuja baka ruka ruka pale dakika 20 hamna kitu, lakini wao wana numbers na still watu wao wanakuja wanawasupport.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hilo tuliangalia. Nimeshangaa uliponipa fact kwamba uingiaji wa Tanzania Marekani umepungua sana sasa hivi. Hamna new breed.
Exactly. Yani hilo ni nani? Lakini inatokana na nini? Ukifikiria sana, sijui kama umeanalyze. Wazazi wengi sasa hivi wanawapeleka watoto wao Malaysia, nchi zingine.
Yeah.
Wamepunguza sana kwa kuleta Marekani. Zamani ilikuwa ni kama wimbi. Sasa hivi ni watu wanadunduliza. Unaona? Na ndio maana nilikuja nikaanza sana kufocus, na nafikiri hapa kuna watu wengi hawakunielewa. Nilianza kufocus sana na wale Tanzanian diaspora ambao wameamua kuwa wanamuziki, akina Maggie Bushiri, akina Martin Classic na vitu kama hivyo, kwa sababu wale ni watu ambao wako kule wanajaribu kufanya muziki, unaelewa?
Ah, yeah.
Sasa lakini wale ndio wako wengi, kwa sababu si ndio watoto wetu, ndio hawa wengi wana miaka 19, 20, ndio ile damu ambayo iko sasa iko kwenye field. Kwa hiyo lazima tu engage wale, umeelewa? Sasa hatuwezi tukawaweka pembeni wakati wao ndo wako wengi, umeelewa eh? Yeah, kwa hiyo ndio maana unakuta kuna umuhimu sana wa kuangalia wale wa Tanzania wanaojaribu kufanya mziki kule kwa kuwa linki na hapa. Ndio maana nakumbuka, kama unakumbuka, kuna wakati walikuja Maggie hapa na Martin wakafanya ngoma na Slay, wakafanya ngoma na Kusa, wanadili sana maproducer wa hapa. This is how actually I even know a lot about what you guys do over here, because they are the ones who started working over here.
Yeah.
Na wale wakienda kule wanaenda wanawazungumzia ni vizuri, na watu huwa wanaona wanafuatilia. Na sasa hivi mfano mzuri, sisi tulifanya uzinduzi wa EP ya kina Maggie, tulifanya Rockford, Illinois. Tulijaza kabisa, utafikiri ni show ya hata ya msanii yote mkubwa, wakati ni walikuwa ni wao tu, na hawa wengi underground wako wengi sana wako kwenye masuala ya muziki.
Ah. Yeah.
Kwa hiyo ni lazima tutafute njia ya kuunganisha wale na wakwetu hapa, unaona, kwa sababu mwisho wa siku entertainment is still a young man game, ni hawa watu vijana zaidi, unaona. Tukitegemea sana watu ambao wameshakuwa watu wazima sana, wanataka kuwapigisha show kila siku, sidhani kama itaweka.
Moja kati ya wasanii mwaka huu waliofanya vizuri sana Tanzania kuwa na hits ni Marioo. We kwa jicho la kama organizer, mtu ambaye unaijua hii kitu, anaweza kuwa na nafasi ya kufanya vizuri akipelekwa kule?
Yes, lakini kuna kitu kimoja na I believe Marioo anabidi akifanya, anabidi akaze sana kwenye ukanda ule ambao nakwambia, kwa sababu ule ndio population kubwa.
Ah, yeah.
Yeye hata kesho akitaka kuja Marekani, maana nafikiri hata vibali vipo vya kwake vilishafanyiwa kazi, haina tatizo. Yule it's just a matter of time, unaona. Na ukiniuliza mimi hata siwezi kusema exactly plans zote, lakini ukiniuliza mimi projections za mbele zinaonyesha kabisa moja kwa moja Marioo anaenda kufanya kazi kubwa sana na anaenda lakini ningependa kipindi hiki aendelee kukazana kujiimarisha kwenye ule ukanda ambao unaozungumza, maana ya huko Burundi, Rwanda, DRC, Eastern DRC, ya huko ambako wanatoka kina Christian Bella, huko Kenya, unaona, aendelee kujiimarisha kwa sababu soko kubwa linatoka huko, na plus of course na sisi wa kwetu.
Yeah.
Na sisi wa kwetu nao wanaweza wakaamua yule sisi wakati mwingine wanaweza wakaamua bana, huyu sasa hivi tu wengine hao tumewaona sana, lakini huyu ni mpya, unaona. Kwa hiyo nafikiri ana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri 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 sana. Na yeye uzuri mmoja, yeye yuko tayari.
Yeah.
It's just a matter of kwamba bana lini aje kufanya kazi. So usije ukashangaa very soon ukashangaa kuna tour ya Marioo Marekani, lakini ningependa ikija, yani iwe na nguvu, ituzidishe hapa tulipofikia, tuweze kusogea mbele, kwa sababu hao ndo the future stars wa kwetu sisi ambao wanatakiwa tuvushe kimataifa.
Okay. Huwa inanishangaza sana hawa giants wakiwa Marekani, Diamond, Ali, Harmonize kwenye tour, watu ambao wanatupa feedback labda kuongea bana hii show ilikuwa hivi, huwa ni wa Burundi, DRC, of course wa Kenya, lakini zaidi kutoka Burundi kule. Kwa hiyo huwa inanishangaza sana na kuelewa kweli kwamba kama msanii hajawashika hawa na akitegemea tu kwamba kuna Watanzania watambeba, basi kuangukia pua ni iko wazi.
Yeah. Kwa hiyo I'm glad umesema hivyo na umegundua hivyo.
Yeah.
Now you can already see, hata mimi mwenyewe, naweza nikasema siri ya mafanikio inakuwa nini, kwa sababu nalitambua hilo, lazima ucheze huko. Na yani sasa hivi hakuna jinsi. Zamani ilikuwa ni Kenya tu. Mimi nakumbuka zamani kuna msanii unaambia na wewe fanya ufanyavyo, pita Kenya, pita Kenya, pita Kenya. Sasa hivi Kenya peke yake haitoshi. Ni lazima upite ule ukanda. Unaona, na wale wana numbers kwa sababu kumbuka kuna kitu kimoja kingine, wamepeleka refugees wengi sana. Unaona, na wao
Kigoma huko kutoka, yeah.
na wana mwamko, wana energy, alafu wengi wao ni umri wao ni wa chini, miaka 20 ngapi ngapi. Unaona, kwa hiyo hilo ulilosema ni kweli kabisa. Na huo ndo hapo ndo lazima muappreciate hawa akina Mage Bushiri, akina Martin Classic, kwa sababu wao ndo mtandao wao.
Oh yeah.
Unaona, kwa hiyo ndio maana naambiaga watu wakati mwingine hata siku moja usimdharau mtu, umeelewa eh? Kwa sababu yule ni msanii yuko diaspora, lakini ndio ukanda wake ule. Umeelewa? Wale ndo kama wana introduce watu wote hapo, kwa sababu wao wanapokuja huko wanafunga Wasafi Media, SNS, sio Clouds wapi, wale fan base yao inaona, inaanza kufuatilia, wasema hai bana, huyu msanii hivi, na ndio maana wakija na wanakuja wengi, wengi wanakuja.
Okay.
Lakini kusema kwamba tunategemea tu sisi peke yetu tunaweza tukafeli.
Peter, tumalizie na hili. Tumezungumza kuhusiana na show na tumeshajua wapi pa kukaza ili zifanikiwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi karibuni hawa wenzetu wa West Africa wameipeleka Afrobeats kule Marekani kwa katika level kubwa sana. Yaani unaona wasanii wa Marekani wakubwa wako proud, wanataka wafanye remix na wafanye collab na wasanii wa kutoka Nigeria specifically. Tunatamani na sisi tuone hivyo. Muziki wao unachezwa sana kule mpaka umeanza kuingia kwenye rotation ambazo ni zamani zilikuwa ni za Wamarekani labda na Walatino kidogo. Tunatamani sana sisi tuingie pia kwenye kusikilizwa na Wamarekani wale wa pale kabisa. Lakini bado hatujafikia huko. Wewe kama mtu ambaye umekaa Marekani kwa muda mrefu, experience unayo na ni mtu wa burudani, unahisi tufanyeje katika content zetu?
Yeah, hilo ni swali zuri sana, na mimi hapa napenda kabisa ni hata nisimung'unye maneno. Mimi naona tatizo letu sisi tumekuwa tunafanya sana mziki kwa kufuata upepo. Umeelewa? Maana ya kwamba kwa sababu sasa hivi fulani mziki wake uko hivi, tunataka tufanye hivi. Fulani anafanya hivi, tunataka tufanye hivi.
Ama piano kwa mfano.
Tunasahau kwamba na sisi tuna touch yetu ambayo ilikuwa ni bora sana, ambayo ukiniuliza mimi ilichohitajika ni kuiboresha tu na kuhakikisha maproducer wetu wanatoa kazi bora sana, tunaendelea kutengeneza video bora, uimbaji wetu unakuwa bora, na tuna focus also kwenye kutengeneza club banger, kwa sababu mwisho wa siku hizi nyimbo zetu nzuri sana tunaimba, tunapenda sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini mwisho wa siku tunataka lazima umfanye mtu aingie kwenye dance floor.
Yeah. Kwenye dance floor.
Kwa hiyo lazima kuwa kuna msisitizo.
Yeah.
Lakini sasa Naelewa changamoto zinazokuja wakati mwingine ikitoka benga hapa inakuwa haikubaliki kwa sababu sio style yetu sisi.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kama tunataka kwenda kimataifa ni lazima tufanye hivyo. Sasa advantage kubwa tuliyokuwa nayo sasa hivi ni kwamba hawa ndugu zetu wanaokaa nje wa Marekani wa nani nani, sasa hivi anything African wanapenda. Sidhani kama kila mtu anaelewa 100% Afrobeat iko vipi.
Yeah.
Wanapenda African. Sasa sisi kuna vitu vyetu fulani tunavifanya vinaweza vikapendwa vile vile. Umeelewa? Huwezi kuniambia kile nyimbo ya Afrobeat ambayo imekuwa hit ilikuwa ni kwa sababu mtu alielewa kwa sababu ni Afrobeat. Kuna watu wengine walienda na vibe.
Yeah.
Wengine wanaenda kwa this is from the motherland. Unasikia this is from the motherland, from the motherland. Kwa hata na sisi tuna nafasi, lakini ningependa zaidi tujiamini. Kujiamini ni very important. Sasa sisemi kwamba watu wasifanye za mapiano, wasifanye Afrobeat, lakini ule muziki wetu na sisi ulikuwa bora sana. Mimi nakumbuka zamani nilivyoanza kufanya fanya hizi show, kwa kuna producer anaitwa P Funk Majani. Kwa hata nyimbo bora sana. Zile nyimbo, kuna nyimbo hata leo hii unaona ikichezwa unaona watu wanajaa.
Ikichezwa. Yeah.
Wataingia.
Nigeria walikuwa hawawezi kutufikia kwa hits tulizokuwa nazo kipindi hicho.
Thank you. Thank you. Thank you. Sasa tatizo sasa hivi linalokuja, mimi naona changamoto inakuja ni kwamba kwa mfano sisi tukienda kutengeneza amapiano, no matter how ubora tutatengeneza, lakini wako wenyewe ambao wanajulikana ndio mziki wao, na inakuwa ni shida kidogo, maana kama unataka kujifananisha na mtu fulani, unaona.
Yes.
Alafu tatizo lingine kubwa sana ambalo mimi naliona lipo ni hizi collaboration ambazo mimi hizo zinaniuma, zinaniuma, zinaniuma sana, kwa sababu sisi tuna collaborate na msanii wa Nigeria kwa mfano, au msanii wa somewhere. Yule msanii ana benefit kutoka kwetu sisi, kwa maana tunamfungulia soko letu sisi, lakini wao hawatupi hiyo nafasi.
Huku. Hamna.
Mimi juzi tu nimeshiriki kwa ukubwa sana kwenye promotion ya show ya Fally Ipupa Los Angeles. Mimi binafsi iliniuma na niliweka wazi. Yaani kuna watu wengi sana tumewaalika pale, wamekuja East Africa, wamekuja kwa sababu wanaipenda Nainama, lakini yule bwana hakuperform.
Ah, kuiperform.
Haikuperform.
Yeah.
Juzi kwenye nani ana perform, sijui kama aliperform wa. Kwa hiyo hawa ndugu zetu tunawapenda sana, tunafanya nao kazi, wanatusaidia, lakini kila mtu atufungulie mlango. Sisi tunapokufungulia na wewe tufungulie. Umeelewa? Kwa sababu hatuwezi kuwa nafanya nyimbo ina namba kubwa mitandao kila mahali, lakini ikija kwenye nafasi fursa ile ya maana hamtupi.
Yeah.
Tu basi imbeni ya kwetu. Umeelewa? Sasa mimi naliona ile ni tatizo ambalo njia pekee tiba yake ni sisi lazima tujiamini.
Kuna mtu mmoja aliniambia, nadhani ilikuwa ni Fally Ipupa, alikuwa na show Mwanza or something. Nadhani walimlazimisha aimbe nani Inama.
Yeah.
Yani he's not proud na ile collabo.
Enough. Exactly. No, kwa sababu she is not proud, kwa sababu ile nyimbo nzuri.
Anafanya makusudi lakini yeah, kali hata yeye mwenyewe moja kati ya nyimbo za Fally.
Mimi ukiniuliza mimi
Yeah.
niambie kuna ngoma ngapi zimefanya. Toe tu mfano. Harmonize ana nyimbo moja nzuri sana ameimba na Burna Boy.
Yeah.
Lakini haziconfuse. Hiyo ndio inaitwa Nainama, eh?
Na Inama, yeah, ile na Inama, alafu ile na Inama.
Sio mimi sionage ana perform yenyewe.
Yeah. Ah, bana ndo hawezi kabisa.
Na ile ni bonge la ngoma.
Ni ngoma kubwa sana.
Sasa kama wewe sisi tuna collaborate na wewe, tusaidie basi.
Yeah.
Na wewe ukipanda kwenye stage piga hii kitu. Na ikiwezekana tuite, tuwepo pale.
Yeah.
Kwa tatizo ni nini? Kwa mimi naona hiyo, lakini sisi kwa upande wetu sasa ndo tunamfungulia milango yote.
Kweli.
Mpaka milango ya uani huko ingia. No, sasa hapo nafikiri ni okay, maybe kibiashara na understand, lakini unajua kama kila kitu kikifanyika just based on biashara na kutengeneza hela, naye ina athari zake. Kwa hiyo lazima tu balance. Lakini mimi naomba sana watu tujiamini, sababu sisi wasanii wetu jambo la kwanza wana hela, wana uwezo, wanajua kweli kweli. Hawa wasanii wetu nyie sijui mnawachukulia vipi, wanajua kweli kweli. Umeelewa? Ukiangalia mtu kama Platinum, angalia mtu kama Kiba, wanajua kweli kweli muziki. Ni hatari. Kwa hiyo liko wazi.
Liko wazi hilo.
Na wengine wengi wanajua. Production ama producer wetu wanajua. Wanajua kweli. Na una uwezo wa kutengeneza vitu vya ajabu. Lazima tujifike mahali tujiamini. Lakini kama tutaamua kila siku Kwa sababu kuna trendi hii, tuingie huko, ndio trendi, sawa, inaweza tukaonekana, lakini mwisho wake ndo kama hivi tunafanya show zetu sisi. Njia ya kwenda arena mimi si naanza kuwa na wasiwasi, inaweza sijitokeze.
Inaweza isiwepo kabisa ever.
Inaweza sijitokeze. Na ubovu wa masuala ya muziki, muda unavyozidi kwenda vitu vinabadilika.
Yeah. Kweli.
Wenzetu wa Kongo walifanikiwa wakati ule wanapiga na zile nyimbo zao za nani, zile za nani, wakaenda, na mpaka sasa hivi unaona bado wanakwenda. Unaona Fally Ipupa amekuja Marekani, amefanya tour kubwa kabisa. Kubwa kabisa, yani kubwa kubwa, yani zile za heshima hatari. Unaona. Sasa tutafikaje huko? Kwa hiyo lazima na sisi tuwe very deliberate. Very deliberate. Lakini ningeshauri mimi, as much as tunapenda kwenda na trendi, lakini tutafute njia ya kuthaminisha muziki wetu, na labda tuongeze tu ubora wa utayarishaji, ubora wa, kwa sababu wenzetu iko ndo kitu kingine wakati mwingine wanafanya zaidi, wanahakikisha kwamba wako bora sana kwenye kutayarisha sound, engineering, unaona.
Yeah. With the sound.
Wao wako tayari kutumia pesa nyingi sana kuengineer nyimbo, unaona, kuhakikisha kwamba ina sound vizuri, na kutumia the right musicians, the right technology, vitu ambavyo sisi viko ndani ya uwezo wetu.
Nilikuwa kwenye uzinduzi wa album ya Rosa Ree. Kabla mambo hayajaanza, DJ anapiga nyimbo, ikipigwa ya Nigeria alafu ikafuata ya Tanzania, unaweza kusikia tofauti kabisa, yani punch nini, sound inavyosikika ni vitu ambavyo hatuvizingatii, lakini kiukweli vinamata sana, na wenzetu wanaziona hizo, watu ambao hawana interest na sisi, kwa maana labda Marekani akisema okay, labda nisikilize nyimbo kutoka nchi nyingine, hebu nichezee hii, nichezee, sema, but Nigerians bado it's better kwa sababu ya namna ambavyo wamewekeza kwenye professionalism, sound nzuri.
Sound nzuri, image nzuri, kuwa creative, unaona?
Yeah.
Yani kuwa very very creative, unaona.
Yeah.
Sasa sisi tunabidi tu, lakini mimi nafikiri yote ina come down na kujiamini.
Okay.
Lazima tujiamini, lazima. Kwa hiyo pamoja kwamba tunafanya vizuri, lakini inabidi tukaze zaidi. Yani we still have a very very long way.
Yeah.
Na nyingine tushirikiane, unaona, to exchange ideas. Mimi kwa mfano nikwambia nimekuja na masuala ya technology, yani yote ni kwa nini? Ni kujaribu kushirikiana. Sababu tukishirikiana tunapeana mawazo. Kwa mfano mimi naweza nikawa najua kuna studio kubwa sana zinazofanya mambo ya mastering, kwa mfano pale Los Angeles. Sasa mimi nikijua hiyo, lakini si wewe utumie hiyo nafasi, sasa ni nani wa kulaumiwa hapo? Umeelewa? Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya, tunaboresha, naona. Na vile vile tuhakikishe kwamba tunaendelea kutangaza na kupigania muziki wetu kwa staili yote.
Yeah. Unajiona ukiendelea kuandaa tour zaidi na zaidi?
Yeah, mi kwangu mimi zitaendelea kwa sababu it's a commitment, na kama nilivyokuambia niliweka siku nyingi sana huko nyuma nilivyoanza kama njia mojawapo ya ku give back.
Okay.
Unajua brother, mimi nitakwambia kitu kimoja, na hii sidhani kama ni siri, ni kwamba kila mtu ana responsibility ya kitu kinaitwa ku give back. Unaona kuna wengine anaenda kwa watoto yatima anatoa hiki, kuna mwingine anasaidia ikasaidia. Kwa hiyo mimi ambaye nimebahatika kuwepo kule kwa muda mrefu, na kama unavyojua nina profession zangu na mambo yangu mengine, lazima niwe na mimi na mchango wangu, hata kama ni mdogo, umenielewa, lazima niwe na mimi.
Yeah.
Moja ya kitu ambacho directly kabisa niliamua kwamba nataka nishiriki na nichangie kwa kiasi kikubwa whatever nitachoweza kufanya, ilikuwa ni hili swala la muziki wetu, na niko very proud kwa sababu kila tunapopiga hatua, unaona, na mimi nafurahi ndani yangu, nafsi yangu nafurahi. Na ndio maana mimi, nyie mtaita timu zenu, mtasema sio nani, mimi nafanya kazi nao wote, na ukiwauliza I do 100% for you, mwingine akija 100%, akija 100%, ndio hivyo. Of course inaweza kutokea mapungufu hapa na pale, lakini hiyo ni kitu kwa sababu it's a long deep rooted commitment ya kuhakikisha kwamba tunatoa fursa na tunawasaidia vijana wetu na kupeleka mziki wetu tutapoweza kupeleka huko mbele. Kama itatokea tutafanikiwa, mimi kwangu mimi inatosha.
Okay.
Yeah.
Peter, imekuwa ni heshima sana kukaa na wewe hapa kuzungumza. Najua kuna mengi sana ya msingi ambayo kama mtu akifuatilia na yuko kwenye mstari wa hiki ambacho nakifanya na kuboresha muziki wetu uweze kufanikiwa zaidi, atajifunza mambo mengi sana. Asante sana kwa Ilikuwa ni shule fulani hivi leo hii, lakini naamini kwamba tungeweza kuongea mengi, lakini nisikuchoshe sana. Niseme asante sana kwa nafasi hii ambayo of course muda wako najua haukuwa rahisi kukupata kutokana na mambo mengi, lakini umetupa heshima na kuja kukaa na wewe hapa leo. Au sio? Niseme asante sana. Ukirejea Marekani basi Mungu akujalie uendelee kusimamia kile ambacho umeapa kufanya, kutetea mziki wa nyumbani.
Ndio.
Au sio? Labda kama una la mwisho.
Asante. Yeah, mimi labda ni kwanza kabisa ni washukuru SNS of course na wewe brother, na nimefurahi, nimefarijika na mimi nimepata nafasi ya kubadilishana mawazo na kuangalia way forward. Mimi nachoweza kusema labda cha mwisho tu ni kwamba mimi ningeomba Watanzania kwa ujumla wetu tuendelee kushirikiana. Tupunguze vitu ambavyo havijengi, tufocus zaidi kwenye vitu tunavyojenga, na hii mafanikio yake yatakuwa sio kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa ujumla wetu, kwa sababu hiyo nayo ni part of our responsibility. Basi ni hayo tu, mimi nimemaliza.
Okay.
Asante ndugu yangu.
Asante sana wewe ambaye umekuwa nasi hapa. Nilikuwa na brother Peter Ligate, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi wakati mwingine tena, nikutakie mwisho mwema wa mwaka mpya, mwaka 2022, na kukaribisha mwaka 2023. Kwa heri.